Vipi?
Mbosso
Kama kawa. Utakuja kuanguka bana.
Noma. Ah, sana noma noma sana mzee.
Hii Mbosso, hii nini tena hii? Ah.
Hizi ni arts kwa watu ambao wanafahamu. Nyinyi mnaziona piko lakini hizi ni arts. Usiogope.
Sasa mambo wanafanya watoto wa kike.
Hizi ni arts, usiwe muoga. Hizi ni arts.
Unanitisha ujue.
Usiogope.
Anyways, umependeza sana mwanangu.
Na watoto watatu kaka. Hadi mwingine nimenyimwa.
Haya, unaweza kuwa baada ya mtoto unaweza kuwa baada ya watatu tukaanza kwa tuna mashaka.
Usiwe na wasiwasi na mimi bwana. Hapana, hayo mambo siyawezi hayo.
Eh? Anyways, nani amekuvalisha leo?
Na kusisitiza hizi ni art. Amenivalisha dada mmoja anaitwa ni sister yake na Kenry. Huyu dada jina yake linanitesa, ni gumu sana. Nisije nikalitamka nikakosea. Ila ukoo ni Bokhtarian, ni Wahindi fulani hivi wazuri wazuri. Yupo ndani, baadaye nitakutanisha naye. Tutazungumza naye vizuri.
Nendo kakupaka hii na hii.
Hapana, hii ni piko, ni arts.
Ni piko. Nani kakupaka hii?
Hizi ni arts. Nimeenda kupaka tu mwenyewe, sema wanaopaka, nimepaka na matumizi nazo. Kuanzia kesho asubuhi na kuendelea.
Sawa. Umekuja kwenye album ya The Changes na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapatikana kwenye album hiyo. What to say?
Ni siku ya baraka sana. Ukiachilia uzinduzi wa album, hatukuwa tunajua kama aje kazaliwa leo. Kwa uwepo wetu sisi wote hapa kwake ni kitu kikubwa sana. Tumekuja kumbariki kwa na Imani Media, wasanii, watangazaji, watu wa movie, watu mbalimbali tuliokuwa hapa. Tumekuja kumbariki kaka yetu RJ. Kwa hiyo twende tukambariki, albamu ikafanya vizuri zaidi na zaidi.
Uliwahi kutuambia kuhusiana na album yako? Huu ni mwezi wa 9 inaenda wa 10.
Yeah.
Inatoka lini? Itakuwa na ngoma ngapi?
Lazima tupe nafasi. Mimi albamu yangu nilisema bado kidogo. Na kama mnakumbuka nilisisitiza baada ya kampeni zikishapita albamu yangu itakuja. Sasa hivi tupo na albamu ya kaka yetu RJ. Baada ya albamu ya kaka yetu RJ mimi nitarelease wimbo mmoja kutoka kwenye album. Kutoka kwenye album nitapa wimbo mmoja. Alafu baada hapo sasa nitaambia sasa siku fulani ndo nawapa albamu yenu.
Kwa maana hiyo albamu yako iko tayari.
Albamu yangu iko tayari kila kitu yani.
Collabo
Zipo lakini siwezi kukwambia kwa wakati huu, sio na haraka sana. Ila collab zipo.
kama ngapi za kimataifa?
Sio chini ya 4. Yeah, sio chini ya 4, lakini zinawezekana zikatoka pia humo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sitapenda ni nyimbo zijae nyingi za collab. Napenda kuwa na collab chache ili tuwe na muendelezo mzuri baada ya albamu. Sijui unanielewa? Yaani tunapotoa albamu, baada ya albamu tutatakiwa tuna muendelezo mzuri sana.
Aina ya muziki ambao upo kwenye album sasa.
Naam.
Aina tofauti ya muziki ambao upo kwenye album.
Tofauti tofauti, kuna bolingo, kuna bongo flava. Watu waje kumsikia Mbosso akiimba kizungu. Nafikiri for the first time mtamsikia Mbosso akiimba kizungu. So tulia, wewe tulia. Mbona una haraka kama unaoga nje?
Anyways, tukakupumzisha, lakini nitamani kufahamu comments za show yako ya Tanga na ya Shinyanga ambayo ulitoka kuperform.
Una haraka kama unaoga nje? Cha kwanza namshukuru Mungu, Tanga alipata changamoto mvua nini na nini, lakini so far ilikuwa poa, tumemaliza salama. Shinyanga pia imeenda poa, namshukuru Mungu, watu wa media walikuwepo, wametusupport kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tunashukuru, mwandaaji pia alikuwa amepigana kwa kiasi chake. Tulikuta changamoto zinakuwepo kila sehemu, ila namshukuru Mungu kazi zimeenda poa na watu tuliwafikia kama vile tulivyotaka sisi.
Sasa hivi relationship status yako ipoje?
Njoo tena nikuelewe.
Relationship status yako ipoje?
Njoo tena kwa mara mwisho.
Nasema hivi, sasa hivi mahusiano yako ya kimapenzi yapoje?
Sina uhakika nayo. Naomba niende huko.
Hizi ambazo unakuwaga una uhakika nazo ndo tunakutana na watoto humu. Tumechoka kukutana na watoto.
Ndio maana nimekwambia sina uhakika nayo. Sina uhakika nayo.
Mwaka huu unaweza ukaisha hata na ndoa pete.
Mbona naoa kabisa, mimi naoa wake wanne kwa mpigo kwanza, papo wanne.
Hata pete basi ndoa.
Siku moja naoa wanne chap. Alafu baada ya wiki mbili naoa sita. Yani nahitaji nipate familia kubwa.
Mswati sasa.
Natamani yani mimi mpaka siku ya ninapochukuliwa uhai niwe nimeoa wake wengi afu na watoto wengi. At least niache hata watoto 90, 100 huko. Yani ukoo wa Kirungi usambae yani. Sijui unaelewa.
Umetuchosha Mbosso, kapumzike.
Asante sana.